Mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulimu, muli walamu, musangalire. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani hivi namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Asanti sana. Mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Papa wa Roma, spika wetu ambaye tunaenda watu wake wa hapa Likuyani. Mulichagua mtu jasiri, mulichagua mtu ambaye anashirikiana na Wakenya wengine kuhakikisha Kenya imeenda mbele. Lakini huyu mheshimiwa wenu mimi kidogo nataka kumshtaki. Ndio ni mtu mzuri, lakini nataka kumshtaki kwa sababu huyu mbunge wenu kule Nairobi anatusumbua sana. Akiwa kule Nairobi, yeye pesa yote ya budget anataka ikuje hapa Likuyani itengeneze barabara zenu hapa. Huyu mheshimiwa wenu yeye anasema pesa zote za market zikuje hapa. Anasema pesa yote ya affordable barabara, maji, affordable housing, pesa ya kina mama, tusaidie akina mama. Mheshimiwa Mugabe, mimi nataka tena nikutolee kofia. Hivi karibuni mimi nataka nikuje na lori niweke hawa mama wote leso niende na wao kule kwangu. Si nikuje nichukue nyinyi tuende na nyinyi? Hamtaki tuende pamoja? Lakini muko chonjo. Na hapa nimesikia mmesema ya kwamba lazima ukae. Utamu iko wapi? Utamu iko wapi? Utamu iko wapi? Utamu iko ndani. Pale kwa Mugabe, pale kwa William Ruto, pale kwa Weta. Kwa hivyo tukae ndani, ndani ndani kabisa, na tutumie ile fimbo ndogo, sio hii kubwa. Mimi sina mengi ya kusema. Mimi nataka kusema hivi, sisi tumekuja hapa kushirikiana na watu wa hapa kwa sababu hii wakati tulikuwa tunatafuta kura tulisema ya kwamba sisi tutasaidia akina mama, vijana, watu ya bodaboda, watu wako na viosk, tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Tuwatoe chini tuwapeleke juu. Na ndio kwa maana sisi tumeleta pesa zetu hapa. Kuna wale wengine ambao wanasikia vibaya tunapoleta pesa zetu hapa. Wao pesa zao wametumia kununua magari, wametumia kununua mahoteli. Zingine ndio hizo mliona juzi, wametumia pesa zao kufanya fujo kule Nairobi. Na tunataka kuwaambia wale ambao wanafanya fujo ya kwamba serikali haiwezi chukuliwa kwa njia ya kimabavu. Hauwezi choma police station, hamwezi ibia watu, hamwezi iba supermarket za watu, hamwezi choma gari za serikali ndio utumie njia ya nyuma kuchukua serikali. Nataka niwaambie wajipange, wangoje 2027, hiyo ndio wakati tuko na uchaguzi, wajitokeze na tutawakanyaga vilivyo. Wale tutashindana nao na tutawakanyaga mapema. Huyu mtu mkabila, huyu mtu wa koti kombo, huyu mtu wa sura mbaya, huyu mtu wa meno chafu, yeye wakati tulikuwa tunapitisha msuzi wetu wakatuambia ya kwamba Kenya Tukapanga maneno ya walimu akasema haiwezekani. Hiyo vitu yote imewezekana. Yeye tunamwambia yeye ajipange. Kenya hii is for all of us and we are here to stay. William Ruto was elected. William Ruto was elected overwhelming by the people of Kenya. If he has any issues against William Ruto, let him wait for 2027. Tukanyagane na tumalizane naye mapema saa 12. Wangapi wanasema tukutane na yeye 2027?